Habari za wakati huu mwanafamilia wa Bongo Side bwana, umeamkaje ama unaendeleaje? Na natumai bwana uko salama kabisa. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa Feisal Salum bwana jana hapo baada ya mechi alikuwa na wakati mgumu sana ama alikuwa na wakati mbaya sana. Na hii yote bwana ni kwa sababu tu ya kufungwa na Yanga. Tunatambua bwana kama Feisal Salum bwana na Yanga ni watu kama paka na chui ama ni watu ambao hawana urafiki kabisa, kwa sababu tunatambua kwamba kwa Fei bwana ameondoka Yanga pale na gumzo kubwa sana kiasi kwamba mpaka kuna baadhi ya watu wakubwa waliingilia sakata la kwake yeye bwana na Yanga. Sasa bwana tunatambua bwana kisasi ni kisasi ama vita ni vita, kwa sababu bwana hakuna urafiki kwenye vita na hakuna urafiki kwenye kisasi. Sasa bwana Yanga jana walicheza na Azam katika mchezo wa muungano wa nusu fainali bwana. Sasa Azam bwana walipoteza mechi hiyo kwa goli 2-1, mechi ambayo ilikuwa ni ya ngoki soda, sio marudiano wala sio ya home and away. Sasa Azam wametoka na hivi tunavyoongea bwana, Azam wanazurura zurura tu huko Zanzibar, na yote ni kwa sababu gani? Wameshatoka katika mashindano ya muungano. Sasa tunatambua bwana ya kwamba kwa Azam walifungwa 2-1 na magoli ambayo walifungwa na Yanga bwana, magoli yalifungwa na Prince Dube pamoja na Max Nzengeli. Sasa bwana goli la Azam pia lilifungwa na Feisal Salum Feitoto. Sasa kabla sijakusanua bwana, ni kitu gani ambacho Feitoto bwana amekizungumza ama kitu gani ambacho Feitoto kilikuwa kinamchanganya ama kinamuumiza sana baada ya mechi kuisha bwana. Kama haujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka Bongo. Sasa tunajua bwana mpira unauma ama mpira unaumiza sana, na hii yote bwana ni kutokana na mapenzi ama na ubora wa mchezo wenyewe ambao tumeuingia mioyoni mwetu. Yo tunatambua bwana Fei ametoka timu yake na wamefungwa, lakini jana bwana baada ya mechi kuisha Feisal Salum bwana alikuwa na wakati mbaya, wakati ambao ulimfanya mpaka anatoka uwanjani huku machozi yakimlengalenga. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maumivu tu ambayo yamefanywa na Yanga ama Yanga imewapatia Azam. Sasa bwana Fei bwana jana ameongea ama amezungumza na kusema kwamba nimeumia sana kwa sababu sikutarajia kama tungefungwa na Yanga goli zote zile. Yes, Yanga bwana wamewafunga Azam goli 2. Kwa hiyo Fei binafsi alikuwa anaamini mechi ya jana watashinda ukizingatia wako katika uwanja wa nyumbani. Tunatambua kama kwa Fei bwana Zanzibar ndo kwao. Sasa alitarajia kwa kuwa kule ni nyumbani basi angefanya vitu vikubwa kiasi kwamba angeacha gumzo baada ya mashindano haya kuisha, lakini sasa gumzo aliloacha bwana ni gumzo la maumivu, gumzo ambalo kila mtu anamuonea huruma. Lakini bwana ameongea na kusema kwamba ile imetokea tu kama mistake, kwa sababu hakutarajia na wala hakutegemea kama ingekuwa vile, ukizingatia Azam wako na ubora zaidi sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma. Japokuwa Yanga nao wako na ubora, lakini Azam pia ni bora. Lakini kufungwa magoli ya mapema kipindi cha kwanza na magoli ambayo ni ya kizembe, hiyo kitu bwana kimemuuma sana. Na huenda bwana kitu ambacho kimemuuma zaidi ni ile goli la kwanza ambalo Damaro aliingia uvunguni mwa Fei na kuchukua mpira, na mpira huo bwana ndio ulienda kusababisha bao ama ulienda kuzaa bao. Kwa hiyo uzembe unaanzia kwa Feitoto na ndio maana ameumia sana. Eti kama pale angekaza ama angeingiza mguu huenda angechukua yeye mpira maybe na kuchezwa faulo na refari angeweka faulo, lakini sasa Fei mwenyewe ndio amekosea na ndio maana ameumia sana. Lakini ameahidi ama amewaambia mashabiki zao bwana kwamba wakae kwa kutulia, wasinungunike sana na wala wasilalamike, kwa sababu mipira ndivyo ilivyo, bado mechi ziko nyingi na watakutana nao tena ligi kuu. Kwa hiyo yeye bwana imani yake anaona kwamba kwa ligi kuu atakuja kulipa kisasi. Vile vile bwana Yanga bwana kama Yanga wameachia vijembe vyao na kusema kwamba wanawasubiria maizao, ambao maizao bwana ni nani? Ni Simba. So tunasubiri tuone kitu gani ambacho kitakachotokea katika mechi hii ya leo dhidi ya Simba na Mlandege. Tunatambua bwana Simba na Mlandege leo wanacheza na ni mechi ya nusu fainali ya pili ambayo atakayeshinda leo mmojawapo atakutana na Yanga katika mechi ya fainali. Sasa tunajua bwana Mlandege alishawahi kumfunga Simba na vile vile tunatambua kwamba kwa Simba yuko bora. Unajua hii michezo bwana, kuna wakati inatokea tu mistake na unafungwa. So tunatambua iko kitu kwamba kwa Mlandege wako vizuri, lakini pia tunajua kwamba Simba wako vizuri zaidi. Kwa hiyo tunasubiria Simba tuone kitu gani watakachokifanya leo, ili mradi tu waende kukutana na Yanga au Mlandege watakutana na Yanga. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama bado haujajiunga na familia hii bwana, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. Natambua bwana updates nyingi sana sasa hivi. Kwa hiyo nipo karibu yako mimi wewe kukujulisha ama kukupatia kile kinachoendelea Bongo. See you till next time.